69 Media exclusive update.
Mtazamaji wa 69 Media, na hapa tunapata kwenda tukapata neno hapa kutoka kwa Kamanda Muliro juu ya kinachoendelea hivi sasa hapa Kariakoo, mara baada ya watu kadhaa kuokolewa kwenye jengo ambalo limeanguka. Sasa huenda tukapata tamko kutoka kwake na akatuambia ni kipi hasa huenda kikajiri baada ya kuokolewa, lakini pia kutupa idadi ya watu ambao wameokolewa na idadi ya vifo ama kifo ambacho kiliripotiwa hapo mwanzo ama awali.
Subirini mic zenu, tunaenda live kwenye TV, tumemwomba kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni kwenda adabu acha hii. Adabu kingine tunaenda live mzee, tumeiomba hiyo special. Kwa hiyo kwenda na utaratibu basi.
Na Flora.
Yaani nitakuwa sina maana ni mimi nipate hoja
Tuwekeni hapo live. Test out. Mnatuona hapo sio? Tunataka tuanze. Si mnatuona hapo? Haya. Tuambie tuanze.
Oh, sheni mic basi.
Shusha kidogo basi, wekeni kwa chini, hamna noma, wekeni kwa chini.
Sheni mic, sheni mic.
Moja.
Ongea, ongea nani nikusikie kidogo.
Fedi, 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 maana anataka kuondoka hapa. Tumemuomba tu tena. Haya, hesabu. Moja, mbili.
Asante sana Hadi Kigangana, na kwa wakati huu tumerejea hapa Kariakoo na tunakuona makamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro atupe zoezi linavyoendelea kwa sasa la uokozi wa wananchi. Kamanda, tangu wakati zoezi linaanza la uokozi hadi sasa, pengine tupitishe zoezi lenyewe.
Zoezi linaendelea vizuri, technical team inafanya kazi vizuri. Wewe mwenyewe umeshuhudia watu wengi wameokolewa, wamepelekwa hospitali kwa ajili ya kuwaangalia zaidi, lakini kwa kifupi sana zoezi linaenda vizuri. Serikali imechangia vifaa na wataalamu kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa linadhibitiwa kwa hatua za kuokoa wale watu waliokuwa karibu na jengo hilo na wale waliokuwa kwenye jengo. Kwa hiyo kwa kifupi sana zoezi linaendelea vizuri.
Pengine kwa takwimu za awali kama unazo, pengine mmeokoa watu wangapi?
Siwezi kukupa takwimu halisi na baada ya zoezi hili itatolewa taarifa rasmi na viongozi wetu ambao wamefika pia kwenye eneo hili. Kwa hiyo baadaye mtapata taarifa zilizo kamili. Jukumu kubwa ni shughuli kuendelea, lakini pili usalama, kwa maana wahalifu wasipate fursa ya tukio hili kuweza kutekeleza makosa mengine. Askari ni wengi makachero, lakini askari wa uniform kuona kwamba usalama unakuwa mkubwa zaidi na kutotoa fursa kwa wahalifu. Na mtu yoyote akijaribu kufanya tukio lolote la kihalifu kwenye mazingira kama haya, kusema kweli sidhani kama atatembea hata hatua moja, kwa sababu askari wapo wa kutosha, na tunataka tushughulike na jambo ambalo limetuleta na si vinginevyo.
Pengine kwa taarifa za awali kama kuna chanzo chochote mmebaini?
Taarifa hiyo itatolewa baadaye ya kitaalamu. Asante sana.
69 Media exclusive update.